Naam, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 4 2023, ni siku ya mbioni kabisa kuelekea siku ya wanamichezo ambayo imekuwa ikingojewa kwa hamu zote. Si siku nyingine, ni siku ya tarehe 16 mwezi huu, siku ya dabi ya Kariakoo. Watani wa jadi wanaingia viwanjani kwenda kuindana vikali. Nani ambaye atatoka na ubingwa? Kipi ambacho kitajili? Lakini kikubwa zaidi, kipi ambacho tunakitamani kukisikia? Maandalizi ya timu zote mbili, kipi ambacho wanahitaji kukiweka sawa muda mfupi huu uliobaki, lakini kipi ambacho tunakitakiwa tukipate, tukisikie kutoka kwa wachambuzi, lakini kutoka kwa mashabiki wa timu zote mbili pinzani. Mimi naitwa Kaina, nipo na Paroko. Leo tumekuja kumtembelea chambuzi la soka GEORGE AMBANGILE, mwalimu huyu wenyewe mnamfahamu, akiongea basi kuna kitu lazima tukinasue. Tutaenda kuzungumza naye yale ya kimichezo, na kubwa zaidi ni tutaizungumzia dabi ya Kariakoo hii ya siku hii ya Jumapili inayotukaribia hivi karibuni. Ni tutazungumzia, tutayachambua yale ambayo yote ya kimichezo, lakini kuwa nasi kwa kutufuatilia moja kwa moja, maana mazuri zaidi utaenda kuyasikia yale yote ambayo ulitamani kuyapata kupitia kwa wanamichezo. Ngoja tuzungumze na George. Habari vipi George?
Shwari, kwema.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Habari za siku nyingi.
Salama kabisa.
Naona vibe la weekend sasa hivi limeanza kujiandaa.
Bana, tunakaribia kushereheshwa bana, kuburudishwa na timu mbili kubwa kabisa hapa nchini.
Mashabiki wa pande mbili, lakini kama wanaogopa hii mechi, imekuwa na wasiwasi mkubwa kuliko dabi zozote zile.
Tanzania utani mzuri. Hakuna namna, siamini tu kama wanaogopa saizi. Nafikiri wanaogopa tu katika dabi zote tu. Dabi yoyote no, yani mechi yoyote inayohusiana na Simba na Yanga. Mshabiki of course utatamba, lakini moyoni unasema nikifungwa. Yani hii mimi nafikiri kuna namna hata hii bodi ya ligi mechi ingekuwa saa 1 hii, kwa sababu saa 11 kuna watu wanaweza wakafungulia mapema.
Wakashindwa kuvumilia.
Si anaweza kawa anatoka sasa yale maneno ambayo unajua kufungwa sio kuzuri.
Mtoto izungumzie sasa dabi yenyewe. Simba dhidi ya Yanga ni dabi ambayo watu wengi wamekaa tayari kuisubiria tarehe 16. Ni kesho kutwa tu. Siku zimesha yoyoma zikaisha. Hii dabi itakuwa ni dabi ya aina gani kwa upande wako?
Hakuna mechi nyepesi baina ya timu hizi mbili zikikutana. Wasiwasi wangu tu mimi ni kwamba kwa hivi miaka hii ya karibuni hapa, ukizitafuta idadi ya mechi ya Simba na Yanga ambazo zimeishi kwa kile matarajio ya mashabiki na mechi ambazo hazijafikia yale matarajio ya mashabiki, unaweza ukakuta kuna asilimia kubwa sana mechi ambazo hazijaishi na matarajio ya wapenda soka ni nyingi kuliko zile zingine. Nikimaanisha kwamba mara nyingi Simba na Yanga kwa hivi karibuni ni kama vile huwa wanaingia uwanjani na hofu ya kupoteza mechi kuliko hamu ya kushinda mechi.
Mashabiki wa Simba na Yanga
huwa inaambukiza mpaka uwanjani. Ni kwamba huwa hatuoni zile performance ambazo unatoka uwanjani afu unasema wow, nimetoka kushuhudia mechi ya Simba na Yanga. Yaani haifikii ile level ambayo huwa unaitamani. Ni kwa sababu wachezaji, yani ile pressure ya nje ni kama kuna namna huwa inaingia uwanjani. Unajua kwa bahati mbaya wanaocheza uwanjani sio marobot au mawe, ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo wanasoma kwenye mitandao ya kijamii, wanasikia, wanaona, muda mwingine wanatembelewa na viongozi, jamani jamani tusipoteze hii mechi. Kwa hiyo ile extra pressure, kuna binadamu tumetofautiana. Kuna binadamu wana enjoy kuwa na pressure katika kwenda kufanya kazi fulani. Kuna wengine kukiwa na pressure, na hiyo ipo sehemu hata kama kazini kwetu yani. Mtu mwingine akiwekewa pressure na bosi wake, bwana hiyo kazi kesho mimi nahitaji, ndo ana enjoy, ndo anapiga bonge moja la kazi. Mwingine ukimwambia hivyo ndo umemmaliza kabisa. Kwa hiyo inategemea pia na hii pressure kutoka nje, jinsi gani benchi la ufundi na wachezaji watafanya kazi kubwa mno kukabiliana nayo ili mashabiki ambao wanajaa uwanjani, wanaoangalia kwenye TV, wanaosikiliza waenjoy mpira ambao unaendana na ukubwa wa mechi, inaendana na ukubwa wa timu, inaendana na quality ya wachezaji ambayo inamilikiwa na timu zote mbili.
Lakini George, tunaona dabi za nchi tofauti tofauti, hata tukiangalia barani Ulaya pia huwa mara nyingi michezo mingi ya dabi timu tayari zinakuwa na pressure, maana mara zote hakunaga historia nzuri katika timu za nyumbani kukutana kwa pamoja siku yao. Lakini hii ya Simba na Yanga, unahisi pressure ndio inasababisha kuyumba kwa baadhi ya timu haswa hizi kubwa mbili?
No, sio sababu pekee. Kwanza niliweke hilo wazi, sio tu sababu pekee, lakini nimesema tu ni kwamba muda mwingine ile hofu ya kupoteza mechi ndio huwa kwa kiasi fulani, sio kwa asilimia zote, lakini kwa kiasi fulani inaathiri performance uwanjani. Yani unajua niende kule mbele, mpira ukipigwa upande wangu nikifungwa nitasemwa mimi mpaka basi. Kwa tu ile mchezaji kwanza kuogopa kukosea, kuogopa lawama, bana nitalaumiwa mimi. Unahitaji wachezaji ambao wamezoea sana, wachezaji ambao wana uimara wa kiakili, wale ambao hawajali, anaamini ankosea ni sehemu ya game. Ndio utaona. Kwa mimi kwa hamu yangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, natamani niburudishwe, natamani nione football ambayo inaendana kabisa na quality ya timu zote mbili.
Tukaziangazie sasa hizi timu mbili, tukianza na Simba ambaye yeye miaka miwili sasa tukikadiria mechi kadhaa tayari amepoteza mbele ya Simba. Tukianza ngao jamii mbele ya Yanga, yes, ngao jamii ameshindwa kumtembelea mtani Gorini, lakini pia raundi ya kwanza ligi ameshindwa kumtembelea mtani Gorini. Hii ni dabi ambayo amekuwa na uchu mkubwa sana wa kuondoka na matokeo siku ya tarehe 16. Pengine labda Simba wana nafasi gani ya kutengeneza matokeo katika mchezo wao huu?
Oh, nisikia kauli hata ya meneja mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, tulimhoji sana, alisema kabisa tamani, yani ni kama vile kuambia wachezaji kwenda kuifunga Yanga, yani watamani kwamba kwa muda mrefu hawajavuna alama tatu. Na yeye mwenyewe alisema kwa takwimu zake mara ya mwisho Simba anamfunga Yanga kwenye ligi ilikuwa 2019. Yeah, so wanahitaji hizo alama tatu. No, wanahitaji tu, sio kwa sababu tu ya kuondoa huo ukame, lakini wanahitaji kupunguza lile gap kutoka point 8 kuwa point 5. Kwa hiyo kuna sababu hapo kama mbili kubwa tu kwamba A na hii sio, na watu waweza wakasema huwa mara nyingi naonaga hizi kauli, Simba tuna Yanga raha yao wanaona kumfunga mwenzao. My friend, hii kokote. Yaani msimu hauwezi kuisha bila Boca Juniors akatamani kumfunga River Plate, ama River Plate kumfunga Boca Juniors, ama Barcelona kumfunga Madrid, ama Madrid kumfunga Barca. Yaani haiwezekani, yaani hiyo ndio ilivyo. Yaani kila mtu anatamani hivyo. Mimi nataka nimfunge yule. Yaani msimu ukiisha nimemfunga mpinzani wangu, kuna raha yake ya kutambiana mtaani. Yaani hiyo ipo kabisa. Kwa hiyo yani watu wasione tu iko Tanzania, iko kote yani. Yani Al Ahly kumfunga Zamalek ipo hiyo. Mimi lazima nimfunge hiyo. So kwa nachokiona kwa Simba ni kwamba A, kumfunga mtani, lakini B, nahitaji kupunguza ile gap la point kutoka 8 kwa 5 kama bado dhamira yao ipo katika kuwania ubingwa, kwa sababu utawania vipi ubingwa kama gap likizidi kuwa kubwa? Unahitaji kulipunguza, na utalipunguza vipi? Lazima ushinde mechi, na haitokuwa rahisi kwa sababu hata upande wa pili hawataki kupoteza mechi, wanataka kutetea ubingwa wao. Kwa moja kutetea ubingwa wao, kuna raha gani zaidi ya kutoa ubingwa pia ukiwa umemfunga mtani katika ligi? It's beautiful. Ndio maana hiyo inachagiza zaidi mechi kuwa tamu. Na ndio maana mara nyingi huwa tunazipata sare nyingi sana, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kupoteza mechi. Matokeo yake mechi inakuwa kama wanawindana hivi, unakuja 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 unakuja. Lakini kama wakisema kila mtu yani acheze game yake ambayo tumeizoea, pekee tukashuhudia magoli mengi sana kwenye mechi. Mimi natamani siku nikiona sare ya Simba na Yanga nione sare ya 3-3. Yeah. Natamani yani kama sare kuliko sare ya bila bila. Yani natamani nione sare. Yani kama wameamua iwe sare, basi natamani sare ya 3-3 badala ya sare ya bila bila. Yani nakaa napata wigo.
Si kama lishawahi kutokea hivi.
Yes, lakini ni mara chache sasa. Wanatamani, nafikiri hivi karibuni sare ambayo ilikuwa na magoli mengi ni ile ya 2-2. Ndio ilikuwa na magoli mengi. Kwa unaona sasa
sana bado hawaja
kama hapo kama mwaka 2021, 22, hapo 20 hapo 21, nafikiri goli yale ambayo kwa Yanga ndo alifanya comeback ya Bara Mapinduzi, sije Mohamed Banka Isa, yes. Kwa unatamani yani ukipata wigo mpana, yani magoli ujue kama akiwa 3-3.
Yaani unapata sehemu kubwa ya kubishania, yani kama mshabiki wa Simba atasema da, lile goli letu la pili lilikuwa tamu lile. Wa Yanga anaweza akasema ile goli letu la kwanza ile au goli letu la tatu.
Nakumbuka mwaka gani sijui Simba alirudisha goli tatu.
Yes, goli tatu kabisa. Nafikiri ilikuwa ni mtani jembe ile, kitu kama hicho. Kipindi hicho kina Emmanuel Okwi. Kwa hiyo unatamani yani namna hiyo, lakini kwa hivi karibuni unaona magoli yamekuwa machache mno. Aidha labda Yanga atashinda 1-0 tu kama vile Zawadi Mauya ama Bernard Morrison alipiga free kick, ama utakuta 1-1 kama iliyopita ya Augustine Okrah na Aziz Ki, ama utakuta na 0-0 kidogo angalau kwenye ngao ya jamii ile ambayo ilikuwa 2-1, angalau yamepatikana magoli matatu kwenye mechi, angalau magoli mengi. Hata kama mtu basi akifungwa basi watamani kama akifungwa basi mtu ababuliwe goli kweli, sijui ni nani kati ya Yanga au Simba, kwa sababu unataka uishi na rekodi, unajua mtu kufungwa ni magoli yani. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri ni kama vile pressure kwao pia imeongezeka. Unajua mpaka akishasema, unajua kuna kusema mashabiki, afu kuna sema mtu ambaye ana
yupo pale juu
yupo ndani, yes, kiongozi, meneja kabisa wa mawasiliano, habari na mawasiliano ndani ya Simba kwamba jamani tunahitaji ushindi.
Nilisikia alisema itakuwa ni dharau kubwa sana.
Nafikiri kwa ile wachezaji wanaona, nao wana smartphone kama sisi, benchi la ufundi pia wanaona ile. Kwa hiyo pressure inakuwa kama inaongezeka hivi maradufu kwamba A, tunahitaji point 3 ili kupunguza gap la point dhidi ya kinara, lakini B tunahitaji huu ukame uishe wa kuvuna alama 3 kwenye ligi dhidi ya Yanga.
Ila tulivyomsikiliza afisa habari wa klabu ya Simba, matamanio yake kwamba ni kurudisha ile heshima ambayo Simba alikuwa nayo katika hapa kipindi hiki cha mpito kilichopitia.
Unajua ni kushinda mechi tu. Haijalishi pia watashinda magoli mangapi. Win game basi. And then inabaki point 5, mechi zinabaki 4. 4 ni alama 12 hizo. And then tuangalia nini kitachotokea hapo. Licha ya kwamba bado kutakuwa na ugumu tena mwingine, kwa sababu unamwangalia mpinzani unaenda kukabiliana naye baada ya kufungwa na EF, hajapoteza mechi nyingine yoyote, sio tu kupoteza, hata sare hamna, ameshinda zote. Kwa hiyo unajua kabisa hata kama mimi nikimfunga au wengine wanne waliobaki wanaweza wakamsimamisha, ndio ugumu. Lakini kwa Simba wanakuwa wanaona hata ikitokea tumeshindwa kutoa ubingwa, basi angalau kwenye ligi tu tumemfunga Yanga. Yeah.
Sasa George, wewe ukitazama kwa mtazamo wako, Simba ana asilimia ngapi za kuvuna alama 3 siku ya Jumapili?
Mi kabla ya mechi kila mtu huwa ninampa 50-50. Yaani siwezi nikasema Simba nampa 100 ama Yanga nampa 100. Yaani mechi haijachezwa afu nampaje mtu asilimia 100? Kwa hiyo kila mtu anampa nafasi ya kushinda mechi.
Lakini tukiangazia sasa kikosi, tumeiona performance ya Simba, tumeiona performance ya Yanga, na msimu huu unaenda kuwekea kileleni kama ulivyosema, mechi 5 ikisha hii zinabaki 4 kwa kila timu. Simba amekuwa na, kama mashabiki wamekuwa na uoga na performance ya mashabiki wa Yanga vile ambavyo wameonyesha kipindi hiki chote. Hii labda ina tafsiri gani?
Wewe nitashangaa kwa sababu sikumbuki katika mechi 5 6 zilizopita Simba amecheza vibaya vipi, ukiondoa mechi na Raja. Tutaongea Raja class nyingine kabisa. Ni class nyingine sana. Lakini hivi karibuni yeye Simba amecheza vibaya lini? Simba anacheza vizuri sasa. Ungeniambia labda Simba ambayo kipindi kile ambapo Robertinho ameanza ameichukua, ningeambia ni hofu lazima, kwa sababu Simba ilikuwa bado haijatengamaa vizuri, yani kwenda mbele kufunga magoli ilikuwa kama kuna kaishu fulani, kuzuia kulikuwa na ishu, lakini saa hizi unaona kuna mahala ambapo Robertinho tayari ameisogeza Simba. Saa hizi wanacheza vizuri, tofauti labda na mechi yake ya kwanza ya pili alivyoichukua timu pale, ningesema mshabiki wa Simba una kila sababu labda ya kuanza kuwa na hofu, lakini saa hizi wana hofu ya namna gani? Kwa Simba anacheza vizuri sana saa hizi, Yanga anacheza vizuri sana. Uliona hata katika kombe la shirikisho Yanga hachagui uwanja, anashinda nyumbani, anashinda ugenini. Kwa hiyo ndio maana nasema Simba na Yanga wanaenda kukutana, timing ni nzuri sana, timu zote mbili zinacheza vizuri. Ndio maana natamani watuburudishe, yaani kila mtu aingie uwanjani aoneshe yale mamlaka kwamba mimi ninakuja kukuonesha niko vipi.
Mfumo wanaotumia Simba katika kuperform mechi zake na mfumo wanaotumia Yanga katika kuperform mechi zake umekuwa na tofauti. Mara nyingi Simba huwa wanatumia 4-4-2 kama anavyoweza kusikia kwa wachambuzi na baadhi ya mechi tunavyoziona. Hivi GEORGE AMBANGILE, itakuwa bora zaidi vikosi vyote vikiingia na mfumo sare, matokeo yatakuwa rahisi kupatikana kwa timu pinzani moja, ama itakuwa ina ugumu pia timu hizi mbili zikiingia na mfumo tofauti tofauti?
Haijalishi mfumo gani, unatumia mfumo ambao wewe unaamini utakupa faida uwanjani kutokana na mpinzani nini anachokifanya. Kwa cha kwanza manake kwa Robertinho na Nabi, kila mtu atakuwa anaangalia mpinzani wake anafanya nini, anachezaje. Kwa Robertinho ataangalia nguvu ya Yanga iko wapi na udhaifu wao uko wapi. Nabi ataangalia nguvu ya Simba iko wapi na udhaifu uko wapi. Kwenye ile udhaifu wao nitumie mfumo gani ambao mimi utanifaidisha kutumia madhaifu yao. Kwenye ile nguvu yao mimi nitatumia muundo gani ambao utanipa nafasi kubwa sana kukabiliana na nguvu ya mpinzani wangu. Kwa mfumo ni jambo la pili tu. La kwanza lazima ujue mpinzani wako alivyo ili uandae. Yaani sawa sawa mtu akikwambia nenda kalime sehemu ya tambalale na nenda kalime sehemu yenye kilima. Mbinu utakayotumia sehemu ya tambalale huwezi kuitumia kwenye bonde, vitakuwa vitu viwili tofauti. Kwa lazima uangalie mpinzani wako ana nini and then chagua mfumo ama muundo mzuri. Na huo muundo pia ni lazima uakisi nguvu ya wachezaji wanaotumika. Kwa sababu ukisema tu uchague muundo bila kujua nguvu ya wachezaji wako, vitakuwa vinapingana. Kwa lazima uangalie nguvu ya wachezaji wako, muundo unaotaka kutumia kulingana na mpinzani alivyo. Na ndio maana mimi naamini kazi ya kocha ni ngumu sana, kwa sababu hivyo vitu vyote lazima awe anavifikiria, afu lazima uvipeleke kwa wachezaji, na wachezaji lazima wakuoneshe kile ambacho unachokihitaji kwanza kwenye uwanja wa mazoezi kabla hujapeleka kwenye mechi. Na kwenye mechi kuna muda utatakiwa ubadilishe kama mambo hayaendi vile unavyohitaji. Lonely job.
Upi sasa bora hapo Robertinho akiingia nayo siku hiyo, ambaye ana nafasi ya kutengeneza matokeo japo hata kwa wepesi akamsoma mpinzani wake?
Well, siamini kama Yanga na Simba watabadilisha sana mifumo yao. Naamini Simba watakuwa na viungo watatu washambuliaji nyuma striker mmoja. Labda makocha wote wawili waje kutushangaza. Mimi naamini Simba watakuwa 4-2-3-1, Yanga watakuwa 4-2-3-1, full stop. Then baada, unajua mfumo kitu kimoja, afu utekelezaji uwanjani vitu viwili tofauti. Kwa wote wanaweza wakatumia 4-2-3-1, lakini jinsi wanavyocheza uwanjani ikawa tofauti, tofauti kabisa. Kwa kwangu mimi mfumo sio issue sana, ni how you play, jinsi unavyocheza ndani ya ule muundo ulioutengeneza.
Na tukiziangazia beki za Simba Sports Club na beki za Young Africa, imekuwa kama story kubwa. Watu wengi sana wamekuwa na maneno katika nafasi hizi za wachezaji katika vilabu hivi tofauti. Wamesema kwamba beki za Young Africa zina uwezo wa kudhibiti beki za Simba Sports Club. Kwa upande wako George, wewe una lipi hapa la kuzungumza na unakubaliana na haya ambayo yanazungumzwa?
Kwanza mimi naamini kwenye kuzuia sio issue ya mabeki, kwenye kuzuia ni timu nzima. Kwa mimi nikiona timu imepata clean sheet, hawajaruhusu goli, pongezi huwa sizipeleki tu kwa kipa na mabeki peke yake, pongezi napeleka kwa timu nzima wanavyozuia. Kwa unaweza ukawa na mabeki individual tu wanazuia vizuri, lakini kama kuanzia kwenye kiungo na sehemu ya ushambuliaji watu hawazuii vizuri, utapata tabu mno. Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja sioni kama wamepishana. Yaani sioni kama wamepishana sana, yani kusema labda Simba wako juu sana kuliko Yanga, Yanga juu kwa mchezaji mmoja mmoja. Yaani sasa hivi ukimuuliza mshabiki wa Yanga kuna mabeki unawatamani ndani ya Simba, natamani kumuona mshabiki wa Yanga ambaye atasema hapana. Ama mshabiki wa Simba mwambie kuna mabeki ndani ya Yanga,
Mshabiki wa Yanga wepesi sana kusema hapana.
Na watasema ni kwa sababu ya ile pride tu, majivuno. Mimi sichukui mchezaji yoyote wa Simba. Lakini kwa hali ya kawaida kabisa siamini kama kuna mshabiki wa Yanga atasema Simba hakuna beki mzuri ambaye anamtamani awe Yanga. Ama mshabiki wa Simba aseme Yanga hakuna beki mzuri ambaye anamtamani awepo Simba. Yaani ukiona hivyo ujue yani bado kuna ukikaa na mashabiki ambao kuna muda wanaondoa ule unazi. Mshabiki wa Simba lazima atakwambia Dickson Job beki mzuri. Watakwambia tu, watakwambia Juma mchezaji mzuri, Lomalisa mchezaji mzuri. Watasema tu Bakari Mwamnyeto.
Pembeni wakiwa wenyewe.
Watasema tu, watakwambia Diarra golikipa mzuri. Siamini kama kuna mshabiki wa Yanga atasema Kapombe beki mbaya, Zimbwe beki mbaya, Inonga beki mbaya, Manula golikipa mbaya. Siamini kama watasema hivyo. Yaani wanajua ubora wao, wanajua ni wachezaji wazuri, lakini kwa sababu yuko kwa mpinzani wake lazima atabeza. Lakini akishahamia tu utaona fujo sasa atakapoanza kumshangilia.
Mchezaji mzuri huyu.
Kama Morrison.
Alivyokuwaga Yanga alikuwa mchezaji wa kawaida, alivyohamia Simba, Simba anakuambia mzee wa kukera, mchezaji mzuri, wakili msomi, so ndio hivyo.
Lakini tukiangazia mabeki wa Yanga wamekuwa ni mabeki ambao wanatumia physics kubwa sana na wanatumia kiufupi nguvu kubwa sana kipindi wakiwa uwanjani. Hivi Jean Baleke akiwekwa peke yake ana nafasi ya kuitengenezea matokeo klabu ya Simba au akipangwa kama na striker John Bocco kama ilivyo mechi yao ya mwisho dhidi ya Ihefu, kuna nafasi ya kutengenezea matokeo klabu ya Simba?
Nguvu peke yake haihitajiki kufunga goli, nahitaji maarifa.